Jaribu kueleza kwenye sayansi yetu ya msingi inaitwa PCR, polymerase chain reaction. Sasa polymerase chain reactions mwaka 1983 biochemist kutoka Marekani ambaye anaitwa Kary Mullis au anaitwa Kary Banks Mullis. Kary Banks Mullis alikuja akainvent hiyo procedure inaitwa PCR, inaitwa polymerase chain reaction. Yeye alijaribu kuangalia ile enzymatic process ambayo inasaidia tunapata copy nyingi za DNA inapokuwa mwilini, alafu akasema we can do it in vitro. Tunaweza tukaifanya hapo kwenye bench, alafu mwisho wa siku tukaja tukapata majibu yakatusaidia kwa ajili ya kufanya diagnosis, kwa sababu kuna specificity ya kila organisms. Kwa mfano tunasema binadamu mmoja na mwingine kuna sehemu ya 0.6% wanatofautiana kwenye genetic makeup. Kwa hiyo ile kisi 0.6 ndio kinatofautisha kwamba huyu atakuwa ni fulani, huyu atakuwa ni fulani, huyu atakuwa ni fulani. Kwa hiyo ile difference ile tunaweza tukakichukua kile kipande ili tuseme haya, huyu ni Saniru. Sasa Saniru ana character gani ambazo zimekuwa predetermined, alafu tukafanyia analysis. Kwa hiyo tukiwa lab tukija tukiona kwamba okay, tumeona kile kiregion ambacho ana possess huyu Saniru, tunasema basi Saniru alikuwepo hapa kwenye hii sample. Kwa hiyo hiyo phenomenon tunaitumia kwa hawa microorganisms, labda bacteria au virus au fungi, tunaweza kutoa protozoa, helminthes au tukachukua kina algae na organisms wa aina mbalimbali na including sisi binadamu pia. Kwa hiyo sasa PCR kwa hiyo ni in vitro process of amplifications of DNA, specific region, targeted regions of DNA. Kwa targeted regions kwa sababu hatu amplify lote. Kuna a lot of parts ambayo ni very common kwa let's say kwa bacteria. Kwa hiyo bacteria tumuite bacteria, kuna region fulani ambao wanashare bacteria yote wote. Kwa hiyo bacteria huyu labda Escherichia coli, Klebsiella, Salmonella, kuna region ambao wanashare. Sasa kuna ka region fulani ambako ni very unique kwamba haka tukikakuta huyu ni Escherichia coli, haka tukikakuta huyu ni Brucella, Campylobacter, huyu ni Serratia kwa namna zile. Kwa hiyo kile region sisi ndo tunakitarget, alafu tunakitengeneza mechanism ya kukifanyia amplification. Sasa ikiwa amplified, selection ya kila kitu, reagents, material ambayo tunahitaji zote zinategemea organism ambayo tunamtarget. Kwa hiyo huwa nasemaga kwamba tunaweza tukawa na DNA molecules za aina nyingi, zipo kwa wingi, lakini hazijafika level ya kuwa detected na machine zetu ambazo zipo current. Kwa hiyo tunaweza tukazi enhance zikawa nyingi, maana zikatengeneza copy nyingi ambazo zikatusaidia baadaye tukaweza kuzi detect kwa kutumia mashine zetu na technique zetu. Lakini pia kuna specificity, kwa kile region ni specific, kwa lazima tuwe na chemical and reagents mbalimbali ambazo tutatusaidia uniquely kuseparate kile specific region ambacho tunakihitaji, mwisho wa siku tuweze kukipata. Kwa hiyo kazi ya Kary Mullis ilikuja ikampa tuzo ya Nobel mwaka 1993 akishirikiana na jamaa anaitwa Michael Smith. Baada ya kupata tuzo ya Nobel in chemistry, walishare in tuzo ya Nobel in chemistry. Kwa hiyo baadaye kuna Japan pia alikuja akampa tuzo yake kwa kufanya hii kazi kubwa ya diagnostic, kudevelop hii diagnostic service, diagnostic tool or diagnostic process ambayo inaitwa polymerase chain reaction. Sasa hii polymerase chain reactions bado tunajaribu kuielezea. Kwa hiyo ina amplify. Ukiambiwa what is PCR? PCR is a molecular process which aims at amplifying a specific region of DNA. Kwa hiyo PCR siku zote ina amplify DNA. Hata kama organism ana RNA, lazima tuwe na mechanism ya kuiconvert ile RNA iwe kwenye mfumo wa DNA, ambayo hii DNA ambayo imetokana na RNA tunaita ni complementary DNA. Kwa hiyo complementary DNA ambayo ni cDNA. Kwa hiyo sasa tunaiconvert iwe DNA ili tukiweka kwenye mashine yetu ya PCR basi inaweza ika amplify. Sasa hii huku mwilini DNA replication kusongeza nyingi inategemea enzymatic reactions, DNA polymerase, helicase, gyrase. Kwa hiyo hizi topoisomerase. Kwa hiyo zile zinasaidia rearrangement mpaka baadaye tunapata DNA replication ambayo inatokea mwilini. Lakini hapa kwenye bench tuko reduced ambapo tunatumia thermocycling. Kwa hiyo ni heat changing kwenye mazingira yale. Sasa ambayo hizi concept vizuri tutajaribu kuziangalia hapa kwenye principle of PCR. Hapo principle of PCR tuna tujaribu kuangalia principle tatu kuu za PCR. PCR kwanza inatumia, ina utilize, PCR utilizes primers. Primers ni specific region of RNA. Ka specific region au ka short strand, nasema is a short strand of RNA. Ambapo short strand of RNA kipo kwa ajili for initiations of the amplifications. Okay, tunaangalia hii principle ya kwanza ambapo ina amplify, inatumia primer, that is short strand of RNA to amplify DNA. Kwa hiyo ile short strand of RNA iko pale kwa ajili ya kuinitiate that process of amplifications, maana yake kuhakikisha kwamba ina enlarge, kwa sababu tunakuwa na single strand, afu baadaye inakuja kile ki primer kinakuja kinajishikiza kwa ajili ya kuinitiate ile process, baadaye tunataka kutengeneza copy nyingi. Kwa hiyo ndio maana inaitwa polymerizations, like polymerase chain reaction. Kwa hiyo polymerase, kwa sababu kuna enzyme inaitwa polymerase, tutakuja kuangalia. So polymerase chain reactions. Kwa hiyo ina polymerize, inakuza from monomers tunaziweka inakuwa polymer giant. Kwa hiyo tuna DNA strand vichache tunavitengeneza many copies, millions to billions of copies kwa ajili ya kupata kufanya detection. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaweza tukazidetect zile specific regions. Kwa hiyo principle ya kwanza ya PCR ni kwamba PCR utilizes primers to amplify a targeted region of DNA. Lakini ya pili tunasema PCR, which is polymerase chain reactions, uses a temperature controlled environment, uses or utilizes a temperature controlled environment to amplify a specific region of DNA. Kwa hiyo specific region of DNA ambayo ni ile targeted region of DNA. Kwa hiyo tunasema hivi, PCR ili iweze kutokea huwa inakuwa na process kuu tatu. Ambapo process ya kwanza ni denaturation. Denaturation inatokea kwenye temperature ya 94 mpaka 98 degree centigrade. Inategemea na settings yako pale. Kwa hiyo 94 mpaka 98 degree centigrade. Hii ni denaturation, manake tuna unwind ile DNA strand, alafu baadaye tuna break zile bond, maana yake kuzi expose na baadaye tupate zile single strands. Kwa denaturation tunatumia ile temperature. Lakini pia bado kuna process ya pili ambayo inaitwa annealing. Annealing sasa unakuta ile primer, RNA primer inakuja inajishikiza kwa ajili ya kuinitiate process ya kufanya DNA replications, maana yake kuongeza ule uwezo wa copy zile za DNA kuzifanya ziwe nyingi. Kwa hiyo hiyo inatokea kwenye temperature around 50 mpaka temperature ya 65 degree centigrade. Lakini tunakuja process ya tatu inaitwa elongation au tunaita extension. Hapa sasa kunakuja DNA polymerase. Hii enzymes inakuja inaunganisha zile bases, zinaunganisha zile bonds, backbones ambazo inaitwa DNTPs. Backbones zinaunganishwa na hii strand nyingine ambayo kutengeneza kama copy, baadaye tunapata copy nyingi za zile. Kwa hiyo inakuwa na cycle nyingi, kwa hiyo inarudia inarudia ile cycle, tunapata PCR cycles. Lakini that process is simply hii hapa kwenye elongation inatokea kwenye temperature around 72 degree centigrade, means 72 degree centigrade ndio tunapata elongation au tunaita extension. Kwa hiyo unakuta ile temperature ina alternate, inaenda temperature 94, 94 au 95 mpaka 98, au inakitoka pale inakuja kwa temperature 50 mpaka 65 degree centigrade, au ikitoka pale inakuja kwa temperature ya 72 degree centigrade. Ile ni thermocycling, ni mzunguko wa joto. Maana yake unakuta joto linapanda linashuka linapanda linashuka, mwisho wa siku tuna amplify a specified region of DNA kwa kutumia alternation ya temperature ambayo tunaita ni thermocycling. Sasa hiyo ndio maana tunaita ni thermocycling process. So principle ya pili ya PCR inatumia ya temperature controlled environment. Principle ya tatu ya PCR ni kwamba PCR utilizes a thermotolerant enzymes to amplify a targeted region of DNA. Inatumia temperature, inatumia thermotolerant enzymes. Kwa zile enzymes hatuwezi kutumia enzyme yoyote kwa sababu enzyme inakuwa denatured kwenye high temperature. Kwa tukichukua enzyme yoyote mwisho wa siku tutai destroy, maana yake haitafanya kazi ambayo is intended. Kwa hiyo badala yake tunatumia zile enzymes ambazo ziko stable kwenye high temperature. Kwa zile enzymes ambazo ziko stable lazima tuzitoe kwa organism ambao tunaita ni thermophiles. Thermophiles ni kama hawa akina Bacillus. Akina Bacillus, akina kama Geobacillus stearothermophilus. Kwa hiyo wana withstand kwenye high temperature akina Bacillus. Kwa hiyo tunaweza tukatoa zile enzymes kutoka kule. Alafu mwisho wa siku katengenezewa reagents ambayo ni enzymes ambayo sasa ile kwa sababu ni thermostable inaitwa Thermus aquaticus enzymes. Kwa Thermus aquaticus enzymes tunapata enzyme ambayo ya msingi ambayo inasaidia kwa ajili ya extension au elongation ya hii kutengeneza hizi copy nyingi ambayo tunaita ni DNA polymerase. Lakini DNA polymerase ambayo iko pale inaitwa Taq polymerase enzyme. Taq maana yake ni Thermus aquaticus enzymes, maana yake au unasema thermotolerant enzymes au thermotolerant polymerase enzymes. Kwa hiyo ile ndio enzyme ambayo inatusaidia kwa ajili ya kutengeneza hizi chain, inaunganisha hizi bondi, baadaye tunapata strand nyingine, afu cycle inaenda vile inajizungusha inajizungusha vile. Kwa hiyo tumetumia hii thermotolerant enzymes kwa sababu the process yenyewe ni thermocycling. Kwa hiyo inaenda high temperature, inashuka chini na kuja in between, ina alternate in that way, afu ina repeat cycles. Kwa hiyo enzyme kutoka kwa bakteria ambao hawako stable kwenye temperature, basi zinaweza zikawa destroyed, alafu mwisho wa siku tusipate majibu ambayo tunataka. Kwa hiyo mashine zetu ambazo zimekuwa designed Ziko kwa alternate temperature, kwa hiyo alternation ya zile temperature kwa ajili ya kusaidia hizo reaction ziweze kutokea. Kwa hiyo hizo ni principle tatu za PCR.